Naam, naitwa Dismas Lyassa, ni msemaji, afisa habari wa shirikisho la machinga mkoa wa Pwani, SHIUMA. Mbele yangu yuko ndugu yangu Philemon Maliga, huyu ni mwenyekiti wa machinga mkoa wa Pwani. Tunatimiza miaka mitatu ya utendaji ya uongozi wa mama yetu, rais wetu, kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan, daktari. Una yapi ambayo unaweza ukawaeleza Watanzania, machinga na wadau wote wa maendeleo juu ya kile ambacho machinga wanaweza kujivuna nacho kutoka kwa uongozi wa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan? Karibu.
Kama alivyosema mtangazaji, naitwa Philemon Maliga, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Pwani na pia mjumbe wa baraza la biashara mkoa wetu wa Pwani. Niseme namshukuru sana Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, baada ya kuingia tu madarakani, katika hotuba nadhani kama ya pili hivi, aliahidi kwamba yeye atahakikisha jamii inanufaika. Tunapozungumzia uchumi, basi uchumi ushuke kwa walengwa ambao ni wananchi walio wengi. Na sisi kwa upande wetu wa machinga ameanza kufanya hivyo na kwa vitendo. Tumerasimishwa rasmi na tumekuwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na kwa kuwa kundi maalum, na sasa matokeo yake tumeyaona. Ameahidi ofisi katika nchi nzima. Kwa sisi katika mkoa wetu wa Pwani jengo hilo limeshakamilika, bado kidogo tu ili tuweze kulifanyia kazi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji na kurasimisha hili kundi na kuhakikisha mazingira ya wafanyabiashara wadogo yanakuwa rafiki. Biashara hizi zamani kabla yake zilikuwa ni biashara ambazo zinaonekana za wahuni, watu wasiothaminika. Lakini sisi tuseme tunamshukuru na kongole kwake kwa kurasimisha sasa kufanya kwamba hii ni nguvu kazi ya nchi, lazima itumike vizuri, ichangie uchumi. Matokeo ni mengi katika miaka mitatu. Baada ya jengo hilo hakuishia hapo. Hivi sasa tunapozungumza ni kwamba ametoa vitambulisho ambavyo aliahidi alipokutana na wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam kwamba atatoa kitambulisho kizuri cha kidigitali kitakachomfanya machinga ajulikane na atambulikane na taasisi za kifedha zote. Na hivi ninavyosema kitambulisho hicho kimezinduliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii katika mkoa wetu. Tumeanza hilo zoezi, ni zoezi ambalo mimi kama kiongozi natoa wito kwa wafanyabiashara wote wahakikishe wamejisajili. Kitambulisho hicho ni kizuri ambacho kitatufanya tujoin kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo bima za afya, mifuko ya jamii. Lakini si kitambulisho tu, lakini ni cha kidigitali ambacho unaweza ukaweka fedha yako humo. Kama unasafiri kiusalama, basi kinaruhusu pia kuwa sehemu ya kadi yako ambayo unaweza ukahifadhi fedha yako. Lakini si hivyo tu, kitambulisho hicho pia kinakufanya pia utambulikane na taasisi mbalimbali wakiwemo halmashauri ya mji. Ile mikopo ambayo ilikuwa ikipatikanika huko lazima uwe nacho hicho kitambulisho. Ukiwa nacho hicho maana yake umetambulika. Lakini mabenki mbalimbali, taasisi mbalimbali zote zitakutambua kwa njia ya kitambulisho hicho cha kidigitali ambacho mama ameamua sisi wa machinga tupewe. Kwa mimi nasema kwake Mama Samia Suluhu Hassan daktari, tunamshukuru kwa kuboresha mazingira ya wafanyabiashara hawa wadogo. Mungu amjalie, ampe nguvu, aendelee kutupigania sisi wananchi tulio wengi. Na mimi katika mkoa wangu wa Pwani nichukue shukrani zangu kumshukuru Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Pwani ambaye ni msimamizi wake kuhakikisha shughuli za kibiashara zinakuwa katika mkoa wake wa Pwani, akiwa mwenyekiti wa baraza la biashara mkoa wa Pwani. Amepambana sana, ametupa ushirikiano. Basi ninawashukuru mkuu wa mkoa huyu pamoja na wakuu wetu wa wilaya zote wametupa ushirikiano, maafisa maendeleo wamezidi kutupa ushirikiano. Na hiki kitambulisho mkuu wa mkoa amekishikia kidedea kweli kweli, ili kifane, ili kiweze kuonekana katika mkoa ambao unaongoza katika hivi vitambulisho. Kwa hiyo mimi nasema katika miaka mitatu nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Tuko pamoja na yeye na tunamhitaji sana katika kipindi hiki.
Nisaidie pia, nini kimetokea? Zamani ilikuwa ni kawaida kuona machinga wakisumbuliwa mitaani, sasa mambo shwari. Mwenyekiti wa SHIUMA mkoa wa Pwani, tuambie nini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye eneo hilo? Maana hatuoni tena zile vurumai kati ya machinga na mgambo, hazipo. Nini amefanya mheshimiwa huyu?
Mama amekuja na slogan moja ya kutumia nguvu kazi ya kundi la watu. Unajua serikali yoyote kama imeshindwa kutumia nguvu kazi ya watu, rasilimali watu, watu walio wengi, Lazima ifeli. Wenzetu wa China wametoka walipo kwa sababu ya kutumia nguvu kazi ya watu vizuri. Mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuja na slogan hiyo kwamba hawa watu mnaowaona si wajinga, wanatafuta riziki, lakini wanachangia uchumi. Kwa hiyo akakaa nao, tumekaa nao kwa kupitia serikali na wizara. Sasa letu ni moja, na ametoa angalizo kwamba watu hao wasibuguziwe, tukae chini tuzungumze na serikali. Mama huyu kazi yake ni maridhiano. Mama huyu hataki fujo, anataka watu tukae chini turidhiane. Kwa hata sasa mambo haya yamekuwa shwari, hakuna ugomvi, hakuna mijambo, ni elimu. Kazi yake sisi kama viongozi tunakaa na serikali, tunasema tunahitaji hiki, basi tunatekeleza. Kwa hiyo ni mama ambaye amekuja kivyake, aina yake.
Naam, uko ana kwa ana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mbele yake, mbele yako. Nini cha kumzungumza naye? Ungeweza kuzungumza yapi? Uko ana kwa ana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
La kwanza ni ningemshukuru kwa mama, asante kwa unayofanya kuhusu hili kundi.
Ndio.
Kundi lililokuwa limedharaulika, kundi lililokuwa linaonekana la wahuni, kundi lililokuwa linaonekana halina thamani katika nchi, lakini umelirasimisha na kuwa kundi bora la kuchangia uchumi. Mimi ningemshukuru, lakini ningemwomba maombi yafuatayo kwamba pamoja na yote wanayoyafanya wazidi kuhakikisha kundi hili linastawi kwa mikopo mbalimbali na kuendelea kutengeneza mazingira rafiki ambayo yeye ndio ana dhamira yake. Wazidi kuyafanya hayo ili mazingira yetu yazidi kuboreka. Ndio ombi letu kubwa likutana na mama. Lakini tunaomba kwa sababu anayafanya, labda yani juhudi ziongezeke. Tunajua dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine wapo watu wanaweza kumwangusha, lakini sisi kama machinga tunajua kabisa anataka nini. Lakini kubwa kabisa ni kwamba basi tuombe wasaidizi wake watambue dhamira yake iliyo ndani ya moyo wake.
Nimekuelewa vizuri ya kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, shikilia hapo hapo na ikiwezekana ongeza mazuri zaidi kwa machinga. Unayoyafanya machinga wanayakubali na wanafurahishwa na uongozi wako. Hiyo ndio message ambayo imetoka kwa mwenyekiti wetu wa SHIUMA mkoa wa Pwani. Naitwa Dismas Lyassa, msemaji na afisa habari wa SHIUMA mkoa wa Pwani. Asante sana mwenyekiti wa mkoa wa Pwani ndugu yangu Philemon Maliga. Tuendelee kushirikiana ili tuone Tanzania yetu inaendelea kuwa bora. Ili tuweze kuwa na Tanzania iliyo bora, kila mtu awe chanzo cha mabadiliko anayotaka kuyaona. Mama Samia, mheshimiwa wetu, rais wetu, anafanya anayoyafanya, bila shaka na machinga na Watanzania wengine wataendelea kufanya yale ambayo yanawapasa kuyafanya ili tuendelee kuwa na Tanzania iliyo bora. Asante sana.